Sana taarifa za Otos Baleke Jean aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports kwa mkopo akitokea TP Lupwisa Mazembe na baadaye kutimkia Uarabuni, na hivi sasa anaonekana zaidi na kuzungumzwa zaidi.
Mama. Yaani ile ni mali. Sio kama dimu ambiwa na Samuel Eto'o ni mali. Inawaambia mimi mchome. Mwanangu Baleke ni mali. Hebu angalia kipindi anakuja tulikuwa tunamlinganisha na Mayele, unajua. Na hadi Mayele anaondoka ligi ya Bongo tulisema kamkimbia Baleke. Ukiangalia second round kipindi anacheza Baleke na Mayele, so kwa ligi moja. Baleke alifunga goli nyingi kuliko Mayele. Ushanisoma. Na kuna uwezekano Baleke ndo alifunga goli nyingi kuliko mshambuliaji wowote Tanzania. Alikuwa ni aina ya mchezaji ambaye anakuofa goli kila mechi. Simba tukamwacha. Yanga wakimpata yule, huwezi kufananisha Baleke na Mzize. Kwa sababu Mzize ana makosa ya wazi ambayo yanaonekana. Baleke zile nafasi ya kuachi. Ushanisoma. Kwa kama Yanga watafanikiwa kumpata Jean, wenyewe wanapenda kusajili wachezaji wenye Jean.
Jean
Jean Otos Baleke wamelamba jiwe. Mimi nawaambia ile ni chuma. Na sikufichi, Yanga ili uweze kutoboa kimataifa lazima upate wachezaji wenye experience.
ya michuano hiyo
Yaani wewe ukitaka kuwa mwandishi bora, media yako ifanye vizuri, lazima utafute mwandishi anayejua kazi yako. Huwezi kuchukua mwandishi wa entertainment ukamleta kwenye mpira. Huwezi kuchukua mwandishi wa mpira ukampeleka kwenye entertainment, unachanganya madawa. Kwa hiyo Baleke, ukitaka umjue shughuli ya Baleke, muangalie mechi ya Simba na Wydad kule kwao. Wydad walikaa kimya. Waarabu sio washangilia dakika 90, walikaa chini wakapoa. Mwanaume mmoja yuko pale mbele, Baleke peke yake, timu nzima iko nyuma. Ana hold, anaweka chini, anawasubiria watu waje. Ana hold, anaweka chini, anasubiria ngoma apande, Saido aje, nani yuko na mali, yuko na mabeki watatu. Huwezi kusema huyo ni forward wa kawaida. Ila kwa kuwa tumempoteza, maneno yatakuwa mengi. Kwa kuwa tumempoteza, sizitaki mbichi hizi zitakuwa nyingi.
Zitakuwepo nyingi.
Nyingi sana, lakini kama Yanga atafanikiwa, bro, hatutale nane hatuji.
Kwamba uendi uwanjani,
Awe subutu.
yaani na wewe pia una hofu ya
Ye. Chama ameingizwa gym moja matata. Chama anatoka kijana akitoka mule ndani. Yanga wana mazoezi magumu kuliko mechi. Mazoezi wanayofanya ni magumu kuliko mechi unaenda kucheza.
ile kauli ya Miguel kuwa wachezaji watacheza kama wanavyocheza kwenye uwanja wa mazoezi itajirudia tena
Zaidi kwa sababu mazoezini wanafanya magumu, na ndio maana Yanga wanakimbia dakika 90 kwa sababu wanafanya mazoezi magumu. Sasa wewe niambie mwanangu, umezoea kula mfupa. Alafu unaenda location unapewa maini. Bro. Meno jino lilozoea kutafuna mfupa kwenye maini si lina enjoy. Ndio Yanga anachokifanya. Kwa hiyo Chama wanamfua. Prince Dube wanasema ni injuries puncher. Ni kutokana na mwalimu wa viungo aliye naye. Kama una mwalimu mzuri wa viungo, puncher zikusumbui. Na ndio maana unaona majeraha ya Yanga ni machache. Msimu mzima kaumia Pacome tu. Mwingine nani alipata majeraha?
na Aucho
Aucho wawili msimu mzima. Ushanisoma. Na namba wanazocheza ni ngumu kazi kazi. Na ukiangalia ile ligi anaumia Pacome, ile mechi anaumia Pacome, Azam wanaamua tu kuwafanyia figisu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamelamba dume. Baleke bwana, mimi namhofia sana.
kwamba akitua Jangwani Simba, yani mashabiki, wewe kama shabiki hautaenda, maana naamini mashabiki wengi wana hamu na hiyo tarehe 8.
Tarehe 8 hatuji. Mimi bana sikiliza, na nikienda nisikilize nikwambie, mimi tarehe 8 nikienda naenda kushabikia timu inayoshinda. Ikishinda Simba nashabikia. Ikishinda Yanga nashabikia. Sitaki, sina muda wa maumivu mimi kwenye maisha yangu.
Wakuelewe vipi?
Bro, ukienda kushabikia Simba lakini mimi mpenda burudani.
Lakini wanakufahamu kama shabiki. Sasa
Nikienda tarehe 8 nikienda kushabikia Simba nitarudi na hasira.
kwa nini uwe bendera fuata upepo?
Brother, Yanga hii, Yanga hii, Yanga hii, Yanga hii.
Mchome mapovu, mchome Simba.
Tunachoshindwa tu ni kubadilika, lakini Yanga hii ina balaa. Hakuna shabiki wa Simba anayepinga kauli yangu. Kama yupo ni kisugu na ni mnafiki.
Kwa tulibebe kuwa bendera itakapoelekea wewe ndipo utakapofuata.
Mwanangu nisikilize. Mimi mchome mapovu. Tarehe 8 nikienda uwanjani, no matter nimevaa nguo gani, nashabikia timu inayoshinda.
Kwa wewe sio mfia timu kama kina Mikoi Kisugu.
Mimi mfia timu wa wapi? Alafu familia yangu haifie nani? Mimi sio mfia timu. Tena msiniweke kwenye orodha za wafia timu. Mimi mfia timu. Timu Mo anaenda kusajili wachezaji kwenye ligi zilizofeli. Timu zilizofeli unaenda kuleta wachezaji afu naambia mimi mfia timu. Unaenda kusajili mchezaji timu yake nafasi ya 13.
Zingine zimeshuka daraja, nafasi ya 8, nafasi ya 5. Unaambia mimi mfia timu, wachezaji wa bei rahisi wale.
Nafasi zao zinakupa wasiwasi kuwa wachezaji hao wanaweza kawa hawana viwango.
Brother, huwezi kupata, wahenga wanakwambia huwezi kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Mti uliopinda tangu lini ukakupa kivuli kilichonyoka?
Kitakupa shape ya mti wake.
Lazima kupe shape ya mti wake. Sasa wewe unaenda kuchukua mchezaji yuko nafasi ya 13, mchezaji yuko nafasi, timu yake iko nafasi ya 8. Kama ni mchezaji bora, sangekuwa kama Aziz Ki akaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huyo ndio mchezaji bora anayemtaka. Unachukua mchezaji nafasi ya 13, nafasi ya kwanza uone wachezaji. Unachukua mchezaji nafasi ya 8, nafasi ya pili uone wachezaji.
Mchome, watu wanajiuliza tu kwenye hiki unachokizungumza, timu ikifanya vizuri, Mchome atazungumza nini?
Brother, haiwezi kufanya vizuri. Mpira sio kubeti. Mpira sio mchezo wa bahati nasibu, mpira ni hela brother. Mo kama ana hela angesema si tungechanga. Unaenda usajili wachezaji nafasi ya 8, nafasi ya 13, timu imeshuka daraja, unataka timu yako unatengeneza na unaenda shuleni, sawa? Unachukua mwanafunzi anashika nafasi ya 7 kutoka mwisho, nafasi ya 8 kutoka mwisho, nafasi ya 10, tunasema nyie mtaniwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Unategemea nini? Wao wataenda kufanya vizuri kule. Brother, huwezi kuchukua wachezaji kwenye timu zilizofeli. Kama ni mchezaji bora, angesaidia timu yake kuwa juu. Wewe si mfungaji wewe. Kutana na timu tia magoli, uone kama timu yako haipandi. Lakini unaleta forward kama Saido. Saido tu Saido ana magoli mengi, unasikia anazifunga timu ndogo. Sasa kuna tofauti gani na Mukwala? Oh, Saido anafunga timu, timu haiongezeki point, haifanyii sio kama kina Mukwala. Magoli mengi, timu nafasi ya 6. Umeisaidia nini timu yako? Mimi nachosema hivi, narudia mara ya mwisho. Huwezi kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Hapo tuna beti na tumeliwa. Mo amefanya usajili wa bei rahisi.
Mchome _Mapovu utampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ukitembelea ukurasa wake utampata kwa jina hilo. Umesikia Mapovu aliyomiminika hapo, ana wasiwasi wa msimu unaofuata kwa upande wa Simba Sports kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Nini kitakachokwenda kujili tarehe 8 yake? Pressure na wasiwasi ni kuwa pengine anaweza asifike uwanjani kutokana na maandalizi ya watani wake dhidi ya kikosi chake ambacho anaona bado kinahitaji muda wa kutafuta muunganiko, kujipanga sawa na kulihitaji kulitwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Maeneo tuliochagua sie leo kusimama hapa ni maeneo ya KM Magereza Ukonga. Tumezungumza mengi mazuri kuhusiana na dirisha kubwa la usajili, lakini hata mwanzo wa ligi ambao utakuwa na ufunguzi wa ngao ya jamii baina ya Young Africans Simba Sports. Simba Sports kwa Young Africans. Kwako Mchome Mapovu, na lolote la kumalizia?
Mimi nachowaambia mashabiki na wanachama wa Simba, jamani, tuipiganie katiba ibadilishwe, waanze kutoa kadi za wanachama, tusajili, tuchangie timu yetu. Otherwise tutaendelea kufanyia usajili mbovu kama huu na Yanga atatuazima. Unajua Simba anasajili kwa ajili ya Yanga, tusifichane. Sure, Yanga walichokifanya msimu huu,
Kwamba shirikisho walioni
yani Simba hata akachukue kombe la shirikisho, akifungwa na Yanga ana raha. Huo ni ukweli. Yanga atachukua klabu bingwa, akifungwa na Simba ana raha. Yanga walichokifanya huu msimu, walikuwa watu hata tunachukua chenga chenga, unakusanya chenga chenga, wenyewe wanashusha chuma hii.
moja
Inazima. Inazima usajili wote mliofanya wiki nzima, wanaziua tena. Chenga chenga mnakusanya, chenga chenga, kokoto kokoto, wanashusha jiwe hili, wanatimu, wanazima.
timua tena
Timu inatakiwa hivi.
Wayanga balaha bwana.
Wewe unaenda kukoloa kokoloa, kokolo kokolo, wewe unasajili kikosi wachezaji 10 msimu mmoja, 12, 15, unategemea unaenda kucheza timu au bendi hiyo? Sichekechea unatuletea. Mimi nimemind sana kwa sababu gani? Wataendelea kutuona sisi mamluki. Sisi Simba usipofanya vizuri sisi tutaongea. Na tukizungumza ndo chanzo cha watu kutuchukia. Ina maana Simba wanatugombanisha sisi wa Mongoli na mashabiki na wanachama wa Simba. Wanaandaa propaganda sisi tuonekane ni Yanga. Bro, huwezi kwenda, yani ngoja nikuulize swali. Unaenda kumchukua mchezaji labda Kongo nafasi ya 13. Nafasi ya kwanza haipo Kongo.
Ipo.
Unaenda Zambia. Bota Zambia tumejitahidi tumechukua nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza haipo.
Ipo
Unaenda unachukua mchezaji nafasi ya 6. Nafasi ya kwanza haipo.
nafasi, ipo
Hauna hela, hauna nini?
tajiri yupo.
Hana hela kwa sababu mimi nadhani Kwa hiyo unataka kuniambia ile nafasi ya labda aliyecheza nafasi ya 13 ni bora kuliko nafasi ya kwanza? Which in the which mpira huko hivyo bana. Madrid wenyewe hawasajiliji hivyo kizembe, wanachuaga wale top player. Top player bana, anayesumbua timu yake ni nani?
Player.
Yule fulani mlete hapa. Anayesumbua ligi ya Uingereza ni nani?
Sasa pengine na wao wamefanya hivyo, aliyokuwa anakiwasha kwenye hii timu fulani, haya huyo aje hapa.
Fulani mlete hapa. Nisikilize, sio timu. Unachotakiwa nisikilize, wewe unaenda kuinua timu yako.
Kwenye ligi nzima.
Unaenda kutengeneza kikosi. Lazima upate skills player. Upate wachezaji wakubwa. Kwa sababu mimi nadhani mashabiki wa Simba hatuna uwezo wa kuvumilia misimu mitatu. Bro, Azam mashabiki wao wana uvumilivu, Yanga mashabiki wao wana uvumilivu. Simba hatuna uvumilivu. Mimi nakwambia msimu ujao watu watapigana mawe. Utaniambia tunza interview hii, msimu ujao watu wanapigana vichwa.
Mchome Mapovu ndivyo anavyotamatisha. Wacha tusubiri na kuona nini hasa kitakwenda kujili kwenye msimu unaofuata. Langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wisport. Usisahau tu kusubscribe, kutafuta kila kona utatupata kwa jina moja la Wispoti TV. Instagram Wisport_TV, YouTube Wispoti TV. Subscribe kama hujafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pindi tunapozichapisha kupitia ukurasa wako wa Wisport. Niseme tu asalamu alaikum.